Kwamba kwa nini Banu Umayya hawakutosheka na kutawala, bali walijaribu na kupotosha mafahimu za kidini, kubadilisha dhana za kidini, kuleta Uislamu badala ya Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad wa alihi. Tukasema ni kwa sababu ukhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mansab ya kidini, ni nafasi ya kidini. Anayekaa katika kiti cha ukhalifa anawakilisha Uislamu, anawakilisha Qur'ani na anamuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad. Na kwa kuwa mienendo yao Banu Umayya ilikuwa iko kinyume na Uislamu, kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna, wakataka kubadilisha Uislamu ili Uislamu uendane na matendo yao, sio wao wafuate Uislamu. Wakataka kutengeneza Uislamu ambao hautagongana na matendo yao, yaani Uislamu mpya, sio Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma salli ala Muhammad. Tukasema miongoni mwa fikra walizozipandikiza katika vichwa na akili za Waislamu ni kwamba ukhalifa wao watoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyemfanya Muawiya awe ni khalifa. Mungu ndiye aliyempandikiza Yazid ibn Muawiya awe ni khalifa. Mungu ndiye aliyewaweka madikteta wote wa Banu Umayya waliotawala kwa zaidi ya miaka 80. Wote hawa waliwekwa na Mungu. Kwa hiyo nyinyi hamna ruksa ya kuwapinga. Hii ni dhana ambayo Banu Umayya kupitia kwa Muawiya na Yazid na wengineo walijaribu kuipandikiza kwamba wao wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Muislamu haruhusiwi kuwaondoa.